Kuna mambo kadhaa ambayo yalitokea katika sherehe hiyo wanafunzi walipokuwa pamoja wamekusanyika. Kwanza kabisa tumesikia upepo, uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi za moto zilizogawanyika na zikawakalia kila mmoja wao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, upepo wa nguvu ni moja ya alama za Roho Mtakatifu. Katika maandiko matakatifu kuna alama mbalimbali ambazo zimemwashiria Roho Mtakatifu, na leo hii ningependa tuweze kuzitafakari na kuziangalia na kujifunza katika Dominika hii ambayo tunasherehekea ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Alama nyingine ambayo Roho Mtakatifu anawasilishwa nayo ni hua au njiwa. Tunafahamu kwamba katika Agano la Kale Mwenyezi Mungu alipotuma gharika akampatia maagizo Nuhu pamoja na familia yake na watu wote ambao wangesikiliza sauti ya Mungu kupitia yeye. Alituma hua ambaye alimpatia ujumbe Nuhu kwamba gharika sasa imekwisha. Kwa hiyo katika Agano la Kale huwa alimwakilisha Roho Mtakatifu. Lakini pia katika Agano Jipya tunafahamu kwamba Kristo alipobatizwa, Yesu alipobatizwa katika mto Yordani, Roho Mtakatifu alimshukia. Tunaona fumbo la Utatu Mtakatifu, Mungu Baba sauti ikasikika, Mungu Roho Mtakatifu akamshukia kwa mfano wa hua. Kwa hiyo njiwa ni moja ya alama ya Roho Mtakatifu. Alama nyingine ni moto, ambao pia tumeona katika somo letu hili la kwanza kwamba ndimi kama ndimi za moto zikawashukia na zikakaa juu ya kila mmoja wao, kila mmoja wao. Lakini pia katika Agano la Kale tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu aliongea na Musa kupitia kile kijiti kilichowaka moto, lakini hakikuteketea. Kwa hiyo ni ishara ya uwepo wa Mungu, ni ishara ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Jambo lingine ndio hilo la uvumi wa upepo wenye nguvu tumesikia, lakini pia unaweza ukatafsiri kama pumzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba Adamu, alimpulizia pumzi, akampatia uhai. Kwa hiyo pumzi kwa Kiebrania wanaita ile rua, pumzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anaashiriwa, au alama yake nyingine ni pumzi, ni pumzi ya kimungu ambayo tunayo sisi, ni uhai ambao Mwenyezi Mungu anatujalia. Kwa hiyo hata siku ya Pentekoste basi kulikuwa kuna hiyo pumzi ya Mwenyezi Mungu, huo upepo, huo uvumi wa upepo wa nguvu ukawajaza wote kwa pamoja. Alama nyingine ni maji. Tunatambua kwamba katika ubatizo tunanyunyiziwa maji, na baada ya kunyunyiziwa maji, maji yanaashiria nini? Maji yanaashiria nini? Uhai. Maji yanamwashiria Roho Mtakatifu. Tunapobatizwa tunabatizwa na maji yanayotiririka. Sio maji ambayo yametulia, maji ambayo yanatiririka. Na ndio maana wale ambao walishiriki ile misa ya mkesha, misa ya kesha pale parokiani, waliweza kusikia lile somo ambalo lilisomwa, somo la Injili. Kristu anawaambia, tena ilikuwa ni siku hiyo ya sikukuu, akasema kwamba siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu alisimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Roho Mtakatifu anawakilishwa kwa alama pia ya maji. Na maji yanayotiririka yanaonyesha uhai, uhai. Lakini pia maji yanayotiririka hayo, Mkristo huyo mtu anapobatizwa, anaponyunyiziwa yale maji, ni neema na faraja za Roho Mtakatifu zinabubujika kwa huyo mtu ambaye anapokea ubatizo. Kwa hiyo wapendwa, tulipopokea ubatizo, yale maji ambayo tulimiminiwa yanamwakilisha pia Roho Mtakatifu. Lakini hatukumwagiwa maji tu, tulipakwa mafuta. Tulipakwa mafuta. Mafuta pia yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Katika Agano la Kale tunatambua Wafalme, manabii na makuhani walipakwa mafuta, walipakwa mafuta kuashiria Roho Mtakatifu sasa yuko juu yao. Tukitambua kwamba kwa mfano Mfalme Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme na wafalme wengine, manabii na makuhani wake Mwenyezi Mungu. Hata leo hii katika sakramenti ya ubatizo tunafanywa kuwa makuhani, tunafanywa kuwa wafalme, tunafanywa kuwa makuhani. Ni kwa yale mafuta matakatifu ya Krisma ambayo tunapakwa. Katika Agano Jipya basi sasa ndo tunatumia mafuta haya katika sakramenti mbalimbali, kupokea mapaji hayo ya Roho Mtakatifu ambayo yanatusaidia katika Ukristo wetu, katika kuenenda kwetu. Lakini tunapopakwa mafuta hayo, kuna alama nyingine pia inaonekana, muhuri. Roho Mtakatifu anawasilishwa pia na alama ya muhuri. Muhuri, tena muhuri usiofutika, alama isiyofutika. Na ndio maana katika mafundisho tunaambiwa kwamba kuna sakramenti ambazo zinapatia alama isiyofutika, ikiwemo ubatizo, kipaimara, daraja takatifu. Yaani wewe ukishabatizwa huwezi tena ukaondoa huo muhuri, hiyo alama ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa amekupatia. Yaani sawa, unaweza wewe mwenyewe ukakengeuka, lakini ile alama bado itabaki. Hata leo hii nikaamua mimi niasi, nisiwe nikatae kabisa, mimi sio padi tena, sifuati tena mambo haya ya kikuhani, ule upadi unakuwa hauondolewi. Ni ile huduma, nitaacha kufanya huduma, lakini ile alama ambayo Mwenyezi Mungu kwa mafuta matakatifu katika upadrisho iliweza kuwekwa ndani yangu, basi haitatoka. Kipaimara halikadhalika. Na ndio maana ni sakramenti ambazo yani upati kwa kujirudia. Yani huwezi leo hii ukapadrishwa, kesho tena ukapadrishwa, au leo hii ukapata kipaimara na siku nyingine. Tofauti na Ekaristi Takatifu tunaipokea mara kwa mara, tofauti na mpako mtakatifu, kitubio na kadhalika. Kwa hiyo alama ya muhuri inamwakilisha Roho Mtakatifu. Lakini pia mikono, tunaona Bwana Yesu aliwanyooshea mikono wagonjwa, aliwaponya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaona padri akiwa katika maadhimisho, katika consecration pale, mageuzo, ananyoosha mikono kumruhusu, kumwomba Mungu Roho Mtakatifu ageuze mkate na divai kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mikono, kuwawekea mikono wagonjwa, kutakatifuza vitu, ndio maana hata vitu tunavibariki, basi ni ishara ya Roho Mtakatifu. Lakini pia miale, nadhani wote tunafahamu miale. Kwa Kiingereza wanasema light rays. Bikira Maria alipokuwa anapashwa habari na malaika, tunaambiwa kwamba aliambiwa kwamba Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile miale inamwakilisha Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika ile picha Bikira Maria anapopashwa habari, tuna katika picha zile zinazoonyesha hiyo, tunaonyesha miale hiyo ya miale miepesi ambayo inamwangazia. Kwa hiyo miale pia inamwakilisha Roho Mtakatifu. Lakini pia kitu kingine ni wingu. Wingu. Tunafahamu kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anabatizwa lile wingu lilishuka. Ni uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu. Yesu alipobadilika sura na mavazi yake yakawa yanametameta, wingu likashuka likawafunika. Kwa hiyo pia wingu linamwakilisha Mwenyezi Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu. Wapendwa, katika somo letu la pili tumesikia kwamba mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi ukamkiri Kristo, huwezi ukamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi isipokuwa ni katika Roho Mtakatifu ambaye anatujalia hiyo nguvu ya kumshuhudia Kristo, ya kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Lakini Mtume Paulo anaenda mbele zaidi sasa kutuelezea juu ya vipaji ambavyo tunajaliwa na Roho Mtakatifu. Anatuambia hapa pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule. Pana tofauti ya huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, Lakini Mungu ndiye yeye ambaye anazitenda kazi hizo zote. Lakini watu wote tunapewa ufunuo huo kwa ajili ya kusaidiana. Wapendwa, katika somo hili ningependa tutafakari hayo maneno yaliyojirudia rudia, karama na hayo maneno kwamba Roho ni yeye yule. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Roho Mtakatifu ndiye anagawa mapaji au vipaji. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Katika hii kazi ya Roho Mtakatifu kama mgawaji wa vipaji, na kwa namna ya pekee yale mapaji saba ambayo tumekuwa tukiyaomba katika novena ya Roho Mtakatifu, paji la hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji, ni vipaji ambavyo tunavihitaji sana katika maisha yetu ya kiimani. Ni mapaji ambayo tuliyapokea wakati tunapokea ubatizo, tunapata sakramenti ya ubatizo. Swali la kujiuliza ni kwamba je, vipaji hivi vya Roho Mtakatifu bado vipo? Tunavyo katika maisha yetu? Je, tunaongozwa na hekima ya kimungu? Hekima ya kimungu ni ipi? Tuangalie kwa haraka haraka mapaji haya na maana zake. Hekima, kumjua Mwenyezi Mungu na mambo ya muhusuyo Mwenyezi Mungu, kuutazama ulimwengu kwa upendo au kwa pendo la kimungu. Hiyo ndio hekima ya kimungu. Na hekima hii tofauti na hekima ya kibinadamu. Tumeitwa, tumebatizwa ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho kufika kwake mbinguni. Lakini tupo katika ulimwengu huu, tunautazamaje ulimwengu huu? Tunayachukuliaje mambo? Lazima hekima ya kimungu ituongoze. Tuna paji la akili. Huu ni uwezo wa kufahamu ukweli, hasa ukweli unaohitajika kwa ajili ya wokovu wetu. Je, tunaujua ukweli ambao unahitajika kwa ajili ya sisi kuokoka, kwa ajili ya sisi kupata wokovu? Ukweli huo ni Kristo mwenyewe. Yeye mwenyewe amesema kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli na mimi ndimi uzima wenyewe. Kuna paji la shauri, uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha kuelekea wokovu. Tunafahamu kazi ya Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. Anatushauri katika mambo yote, anatuongoza katika kuenenda kwetu katika maisha yetu ya kila siku kuelekea wokovu. Je, tunaongozwa na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye mshauri wetu, au tunawategemea tu wanadamu wenzetu katika ushauri mbalimbali, katika kutushauri? Unapopatwa na lolote, nguvu ya Mwenyezi Mungu ikuongoze. Mungu mwenyewe akuongoze katika kupata hili paji la shauri, huu uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kutuongoza katika maisha kuelekea katika wokovu. Lakini paji lingine ni la nguvu, nguvu, udumifu katika kutenda yaliyo mema au yaliyo sawa, hasa katika nyakati ngumu. Sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu tunapitia changamoto nyingi. Je, tunapata wapi nguvu ya kukabiliana na magumu hayo katika nyakati hizo ngumu, katika changamoto mbalimbali ambazo tunapitia? Unaweza ukaona kama unastahimili kupitia hayo yote, lakini ni nguvu ya kimungu ambayo inakusaidia katika hayo. Kuna watu wana nguvu hiyo, kutokata tamaa, kutokata tamaa katika kuenenda kwetu. Paji lingine ni la elimu, uwezo wa kufanya maamuzi mazuri. Uwezo wa kufanya maamuzi mazuri hasa juu ya vitu ambavyo juu ya vitu, watu, vitu vilivyoumbwa. Uwezo mzuri wa kufanya maamuzi. Je, tuna elimu hiyo ya kimungu? Leo tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie katika maamuzi. Mara nyingi tunakosea katika kufanya maamuzi mbalimbali, hasa tukitegemea uwezo wetu sisi wenyewe. Hatumwaliki Roho Mtakatifu atujalie paji la elimu kuweza kupambanua yale ambayo tunataka tuyafanyie maamuzi kwayo. Na mara nyingi tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu hatujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tukumbuke wanafunzi wa Yesu wale mitume 12, 11 ambao walikuwa sasa wanataka wamchague yule mtume ambaye ataziba ile nafasi ya Yuda, yule msaliti. Walimuomba Mwenyezi Mungu, walimuomba Mungu Roho Mtakatifu ili katika maamuzi yao, katika uchaguzi wao, basi wafanye maamuzi mazuri ambayo yatawasaidia katika utume wao. Paji lingine ni ibada, Ni ibada. Kwa maneno mengine uchamungu, Yaani yule kuwa mcha Mungu, kuwa na heshima, Kuwa na heshima kwa Mwenyezi Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu kama baba yetu, kama baba ambaye anatuongoza katika maisha yetu. Paji lingine ni la uchaji, fear of the Lord, hofu ya Mungu katika maisha yetu. Je, tuna hofu ya Mwenyezi Mungu au hofu ya Mungu imeshaondoka katika maisha yetu? Dhamiri zimeshakufa. Katika somo la Injili tulisikia kwamba milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu. Lakini je, sisi tuna hofu ya nini katika kushuhudia imani yetu? Tuna hofu ya macho ya watu watatutazamaje? Tuna hofu gani katika kuenenda kwetu? Je, sisi ni watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Uchaji wa Mungu upo ndani yetu? Leo tuombe neema basi ya kuwa na hiyo paji, kutofanya maovu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu na kuogopa huko kutengana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni katika kutenda dhambi, ni katika kutenda maovu tunatengana na Mwenyezi Mungu. Hofu ya Mungu inaondoka katika maisha yetu. Kwa hiyo leo tuna muomba Mungu Roho Mtakatifu atujalie mapaji haya, yeye ambaye ni anatujalia mapaji haya kila mmoja kwa namna yake. Tumesikia karama. Karama ni nini? Karama ni zawadi ambayo inatokana na ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Tumejaliwa karama mbalimbali, Tumejaliwa karama mbalimbali. Ukisoma waraka huu wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, hii sura ya 12, angalia ile aya 28 mpaka ya 31, kuna maneno haya. Anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, kwanza mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Anaendelea, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda kazi za miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote ni wafasiri? Na mwishoni anamalizia anasema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Mtume Paulo anatufundisha kwamba kila mmoja wetu amejaliwa karama yake. Kila mmoja wetu amejaliwa karama yake. Watoto, tumsifu Yesu Kristo. Nataka nianze kunena kwa lugha, Ndio muamke. Sasa hivi naanza kunena kwa lugha. Tumesikia hapa tumejaliwa karama mbalimbali. Wengine wenu wamejaliwa akili nzuri sana darasani, Lakini kuna mwingine hana uwezo huo. Kwa hiyo kila mmoja anabidi amsaidie mwenzake. Na huyu mwingine ambaye pengine ana uwezo mdogo katika mambo ya kimasomo amejaliwa kitu kingine ambacho yuko vizuri. Tumemsikia Mtume Paulo anasema hapa, kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha inafuata miujiza, kisha masaidiano, maongozi, aina za lugha, na kadhalika na kadhalika, kuponya. Maana yake ni nini, wapendwa? Katika nyakati zetu hizi tumekuwa tukikimbilia hasa miujiza kuliko kwanza kujifunza, kwanza kufundishwa, kwanza kuongozwa. Je, tunajua tunayoyakimbilia? Tunajua tunayoyakimbilia? Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri anasema kwamba kuna ile unakuta mtu anasema nimetokewa na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimetokewa na Yesu. Alafu baada ya kutokewa na Yesu huyo mtu baadaye anasema ila sikumbuki ilikuwa ni lini. Yule mhubiri akawa anasema kweli mtu unaweza ukatokewa na Yesu alafu usikumbuke ni lini? Unaweza kweli ukaimili huo utukufu wa Mwenyezi Mungu hata ukasahau siku ambayo umetokewa. Kwa hiyo wapendwa, tutambue kwamba karama hizi ziko tofauti kati yetu na zote hizi ni kwa ajili ya kufaidiana. Umesikia katika somo la pili Mtume Paulo anatuambia yote ni kwa ajili ya kufaidiana. Kuna tofauti za huduma. Tupo katika kanisa lakini huduma ziko tofauti. Ndio maana kuna mitume. Mitume walikuwa maaskofu, lakini baadaye walikuja kuwa na wasaidizi wao ambao sasa ni mapadri. Mimi siwezi nikakihuduma nikajifananisha na askofu. Siwezi Mpadrisha leo hapa mtu nikasema sasa wewe nakupadirisha, haiwezekani. Hata kipaimara chenyewe ni askofu ndiye ambaye anatoa, lakini kwa ruhusa maalum kutokana na mazingira aweze akaenda jimbo zima pengine akawapatia kipaimara watu, sengine anawatuma mapadri fulani fulani ambao amewachagua yeye mwenyewe, basi wakatoe huduma hiyo. Hali kadhalika katika kutenda kwetu kazi, tunatenda kazi mbalimbali. Kuna wengine ni walimu, kuna wengine ni marubani, kuna wengine ni madaktari. Karama zote hizo Mwenyezi Mungu ametujalia ni kwa ajili ya kusaidiana, kufaidiana. Wapendwa.